Yeye ndo alilala, amejiamsha mwenyewe. Si tunaelewana? Yeye mwenyewe ndo kajiamsha. Watu wanaendelea kufanya sanaa kama kawaida, wanakula, wanalala, maisha yanaenda. Yeye mwenyewe ndo kajiamsha. Oh, shangai sasa hivi Mr. Kitolondo amekuwa mtu wa kuongea ongea. Hakuna anayemhangaikia Mr. Kitolondo.
Yaani kwamba jamaa sasa hivi ashtui.
Hata chembe Kitolondo ashtui, Kitolondo ashtui.
Sasa hivi.
Hata chembe, nikwambie tu ukweli. Yaani tuzungumze tu ukweli, Mr. Kitolondo hata chembe sasa hivi ashtui.
Ngoma yake imeshika namba 1 Nigeria.
Swala la kushika namba 1 ngoma Niger sio swala la wewe kunishawishi mimi nionekane kwamba na kwangu mimi hiyo ngoma ni namba 1.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Yeye tu ndo amejiamsha mwenyewe.
Amejiamsha mwenyewe yani.
Yeye mwenyewe ndo amejiamsha. Kama anaona kwamba kuna kitu amekifanya, basi ajue kabisa kwamba amekifanya juu yake. Yaani yeye mwenyewe ndo amejiamsha mwenyewe. Amelala yeye, amejiamsha yeye.
Mimi ndo nimeamsha game mwezi huu mimi.
Amejiamsha yeye, hajaamsha game. Game ilikuwepo kwa sababu umeachia ngoma wakati kuna ngoma zinafanya poa. Umeachia ngoma na inapita, inakuja ngoma nyingine na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hakuna alomwamsha, amejiamsha mwenyewe.
Kama alikuwa amelala akajiamsha mwenyewe.
Mwenyewe ndo kajiamsha.
Anasema kwamba ni vyema wasanii mtumie nafasi hii ambayo nimeamsha muziki. Msipotumia nafasi hii kwamba mtakuja kujuta.
Watakuja kujuta vipi? Nimekwambia game haijalala. Yeye ndo alilala, amejiamsha mwenyewe. Si tunaelewana? Yeye mwenyewe ndo kajiamsha. Watu wanaendelea kufanya sanaa kama kawaida, wanakula, wanalala, maisha yanaenda. Yeye mwenyewe ndo kajiamsha. Oh, shangai sasa hivi Mr. Kitolondo amekuwa mtu wa kuongea ongea.
Anafanyaje?
Amekuwa mtu wa kuongea ongea, akitaka kuachia ngoma ni ongea ongea, ngoma hajaachia, ongea ongea, yani amekuwa mtu wa kuongea ongea. Sisi hatukumzoea Mr. Kitolondo katika hali ya kuongea ongea, tulimzoea katika hali ya kufanya ngoma. Anaachia ngoma, unajua Kitolondo huyo kasimama, Kitolondo huyo kaziba njia, Kitolondo huyo kazima TV, Kitolondo huyo kafunga redio. Ndio tumezoea maisha hayo, kwamba akifunga mtaa anafunga mtaa. Hatujazoea mazingira ya kuongea kama hivi eti yo, huu ndo mwaka wangu, hizi wiki mbili za kwangu, sijui nimeamsha nini, sijui hakuna. Yeye alilala, yeye amejiamsha mwenyewe. We kila ukiachia ngoma moja hata kijiji hakitikisiki. Unajaribu kutafuta namna ya kuachia ngoma nyingi, sasa labda itatikisika dunia. Lakini haiwezekani kutikisika dunia kwa muda mrefu, itatikisika dunia muda ule ule wakati unaachia. Ina maana ukikiachia mtu akikisikia shughuli hamna, anarudi tena kwenye line. Alafu watu wanaachia ngoma moja inatikisa dunia.
Kwa hiyo jamaa akiachia ngoma watu hawashtuki.
Hawashtuki. Ndio maana nikakwambia ameachia ule wingi, ndio ambao yeye anakuambia ameamsha, kwa sababu ameachia ngoma nyingi, sio moja. Ameachia ngoma zaidi ya moja, ni ngoma nyingi zote. Kwa hiyo ukisikiliza huku utamsikia Mr. Kitolondo anatamkwa labda radio fulani, ukisikia huku utamsikia Mr. Kitolondo anatajwa labda TV fulani, huku anatajwa kwenye kolabo, huku anatajwa kwenye ngoma yake mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa hawezi kupotea kwa muda huu sasa hivi, kwa sababu ameachia mzigo mwingi sehemu tofauti tofauti. Angeachia moja alafu tukasema sisi Mr. Kitolondo amefanya kitu fulani, sio ameachia yeye hivyo alafu akasema yeye. Ndio maana nikakwambia sisi hatukumzoea Mr. Kitolondo kuwa mtu wa kuongea ongea. Tulimzoea Mr. Kitolondo katika kufanya kazi. Yaani mtu mmoja ambaye anafanya kazi, tunajua huyu anafanya kazi, tunapokea kazi, tunaenda na kazi, na sisi tunajifunza kupitia yeye.
Dalila hiyo.
Hapana. Lakini wewe sasa hivi umekuwa mtu wa kuongea. Yaani maneno anaongea, yani anaongea maneno, yani amekuwa mtu wa kuongea, yani maneno maneno tu kama kibega. Sasa bora mimi naongea na waongelea nyie ambayo mambo yenu yako wazi yanaonekana. Sawa? Lakini sasa anaongea kitu ambacho hakionekani. Sasa wewe unaniambia leo ameamsha game, ameamsha game, game ipi aliyoiamsha yeye? Kwa sababu wewe usikii muziki wa Bongo Flava, usikii Singeli, usikii R&B, usikii hip hop, usikii zuku, Kwa hiyo usisikii mapiano yasikii. Ameamsha nini? Nini ameamsha?
Kwamba wasanii kama walikuwa wamelala hivi.
Hakuna aliyolala, yeye ndo amelala, ndo amejiamsha Chibu mwenyewe, na bado atarudi kujiamsha huko alikojiamsha huko, ameshtuka, ila bado ataendelea kulala kwa sababu huu ni muda wake wa kulala yeye.
Ati?
Kula nayo. Ona sana atafanya nini sasa hivi? Si analala. Huo ndo muda wake wa kulala. Kwa hiyo huu ni muda wake wa kulala yani. Hata kama amejiamsha sasa hivi, amejiamsha tu, lakini kabla jua halijazama analala tena. Huu ni muda wake wa kulala, sio muda wake wa kuwa macho.
Kwenye muziki kuisha habari jamaa.
Yaani kwenye mziki sijamaanisha ameisha, yupo kwenye mziki, anafanya mziki. Lakini ile kasi ambayo yeye mwenyewe anaizungumzia kutoka mdomoni kwake ikiwa inasindikizwa na hisia zake za nafsi, haziko hivyo.
Ni sahihi yeye kuzungumza ama mashabiki wangezungumza?
Mashabiki ndo walitakiwa wazungumze kwa sababu mashabiki ndo wanaokupokea. Ndio maana nikasema kwamba huu ni muda wa kuongea watu, sio yeye. Chochote kitakachoongelewa juu ya Mr. Kitolondo akubaliane nacho, kwa sababu hao wanaongea sasa hivi ndio ambao mara ya kwanza walikuwa wanamuongelea kwa kumsifia, kwa kumpambania, kwa kila kitu, na leo ndo wanaongea hayo tofauti. Kwa hiyo inabidi akubaliane nayo. Ndio maana nikamwambia huu ni muda wake wa kulala, huu sio muda wake wa kuamka. Yaani alivyoamsha, nimekuanzia toka mwanzo tunaanza nikwambia ni kweli kuna sehemu game ameipushi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kupush kwake ni kwamba amefanya vitu ambavyo asilimia ya wasanii wengi sasa hivi wanapita njia zake. Sina maana uimbaji, hapana, hata kwenye kumake money namna gani, kwa sababu ilifikia time Mr. Kitolondo alikuwa anafanya show kwa anachokitaka yeye. Bwana, mimi nataka milioni 40, 40, wewe uje na 20, 15, aendi. Ile ni time yake ambayo ilikuwa yeye yuko macho Kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Sasa hivi hawezi akapanga ratiba, mimi sifanyi show zaidi ya milioni 200, 300, hapana. Sasa hivi haiko hivyo, atakaa hivyo hivyo kwa sababu hakuna anayemhangaikia.
Sasa hivi
Hakuna anayemhangaikia Mr. Kitolondo.
Kwamba jamaa sasa hivi ashtui.
Hata chembe Kitolondo ashtui.
Sasa hivi.
Hata chembe, nikwambie tu ukweli. Yaani tuzungumze tu ukweli, Mr. Kitolondo hata chembe sasa hivi ashtui. Wewe umeona hii ngoma amefanya na Juma Jux ni ngoma kali. Sawa, haimpi sifa yeye. Lakini kipindi kile ingempa sifa. Da, Mr. Kitolondo, kambusti Jux, kampeleka duniani, kampiga. Hakuna. Sasa hivi amefanya ngoma kali lakini haimpi sifa yeye. Bado ngoma kali inaenda kumpa sifa nani? Juma Jux. Wakati kipindi hiko ilikuwa hata kama aje kwenye nyimbo yako aongee tu, aongee maneno mawili, wewe uko duniani.
Ngoma duniani.
Duniani. Kisa yuko nani? Kitolondo. Sasa hivi hayuko. Huu ni muda wake wa kulala. Yaani yeye sasa hivi ni muda wake wa kulala, afanye starehe, enjoy maisha, astarehe kila anachokiona yeye kinafaa kustarehe upande wake. Basi.
Ngoma yake imeshika namba 1 Nigeria.
Swala la kushika namba 1 ngoma Niger sio swala la wewe kunishawishi mimi nionekane kwamba na kwangu mimi hiyo ngoma ni namba 1.
Eh?
Swala la kushika namba 1 ngoma Niger ya Mr. Kitolondo sio swala la kunishawishi mimi kwamba kwangu na hiyo ngoma kwangu mimi niichukulie ni namba 1.
Ushtuki kabisa.
Nawezekana nikashtuka, lakini nisiipe namba 1 kutokana na mazingira ya ngoma, kwa sababu ngoma ina video, ina audio, ina matamshi, ina kila kitu. Mimi napitia kimoja kimoja kwenye nyimbo. So unitikise wewe uniambie ngoma imeshika namba 1 kisa biti kali. So uniambie nyimbo imeshika namba 1 kisa ameongea maneno fulani. Nyimbo inakamilika ndo unakuwa mziki. Wote unajitosheleza. Ndio maana kuna tuzo tofauti, kuna tuzo ya mwimbaji bora, kuna tuzo ya mwandishi, kuna tuzo ya producers, kuna tuzo ya kila kitu. Yaani kwamba kila kitu kinachukua nafasi yake, end of the day inakuja kupatikana nyimbo bora. Kwa hiyo swala la kushika yeye ni nafasi namba 1, sawa, kwa sababu namba 1 hiyo iliyoshika ilikuwepo nafasi ya mtu mwingine. Ina maana huyo mtu tayari ameshuka na huwezi kukaa kwenye hiyo namba 1 miaka 10. Huyo mtu ameshuka kwenye hiyo nafasi ya namba 1. Ngoma iliyokuwepo kwa sasa hivi ipi ya kwake? Ina haki ya kukaa namba 1 kwa sababu mashabiki ni wale wale. Nilikwambia mashabiki wanapenda kitu kizuri. Sijadisi nyimbo, nimekwambia hizo nyimbo mimi sizijui na sijazisikia. Kwa hiyo ina maana kama nzuri sawa, zina haki ya kukaa namba 1, ila sio kuwa namba 1 yeye. Kuna kuwa namba 1 wewe, alafu kuna kuwa namba 1 nyimbo, au vipi wanangu? Si ndio hivyo hivyo? Hata kwenye mpira kuna kuwa namba 1 timu, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawakai kwenye namba 1. Kwa hiyo sasa hivi unapomzungumzia Mayele unazungumzia mchezaji namba 1, ni kweli haina nongwa. Sawa, ila hatuwezi tukasema kwamba timu aliyotoka ni namba 1, kweli uongo? Lakini yeye ni namba 1 kweli. Lakini timu aliyotoka sio namba 1, kwa sababu ingelikuwa namba 1 hata wale waliokuwa wanapambana nao wangewashinda, wangekaa wao kwenye namba hiyo 1. Lakini kama kuna wengine wameshinda hao ndo namba 1, ila nyinyi kuna mchezaji ndani anaonekana ni namba 1. Kwa hiyo swala la namba 1 ya ngoma sio namba 1 ya yeye, ni namba 1 ya audio hiyo.
Ni namba 1 ngoma yake, lakini sio yeye.
Ngoma yake sio yeye, kwa sababu angelikuwa namba 1 yeye, usingeniambia Nigeria tu, ungenitajia nchi kibao, ungenitajia sehemu nyingi, ningekwambia huyo kweli namba 1. Ina maana ungenitajia sehemu nyingi, ningekuja kumwangalia ndani ya Tanzania tayari namba 1 nyimbo yake. East Africa tayari namba 1 nyimbo yake. Sawa? Afrika nzima ndo tunazungumzia tayari namba 1.
Ukienda huko nako mbele mbele huko tunaitafuta dunia tayari namba moja. Huyo ni namba moja brad. Lakini audio nyimbo, yani mimi sasa hivi eti imeshika nyimbo yangu namba moja hapo Magic, labda Channel 10 au vipi UFM, yani EFM, nije niseme kwamba mimi namba moja. Hapana, ngoma yangu kuna kituo imeshika namba moja. Nipambane kutoa ngoma ambayo itawezekana kushika vituo vyote namba moja. Ndo sanaa. Tusiwe wanafiki, tuzungumze tu ukweli. Kwa hiyo nimekwambia sasa hivi Mr. Kitolondo amekuwa mtu wa maneno maneno. Wewe unamsikia Harmonize anaongea? Unamsikia anaongea? Muda wake wa kufanya kazi yuko macho, na yeye itafikia muda wake wa kulala. Anatumia akishiba analala. Lakini yeye amekuwa mtu wa maneno maneno, Mr. Kitolondo mtu wa maneno maneno kwa nini? Na ni mtu mkubwa na heshima yake fresh, anatufanya sisi tumuelewe vibaya. Sasa kanabadilika wapi?
Ni sahihi kabisa mwanamuziki kutamba kukaa namba moja on trending?
Sio kwa, ni sahihi, lakini sio kwa mtu kama Mr. Kitolondo ambaye ametoka umo, amekulia umo, amelala umo, amepata utajiri umo, amepata maisha umo. Hamna kigeni kwenye mziki wa Bongo Flava upande wa Chibu au Mr. Kitolondo au Platinum Simba, hakuna jipya. Ukimwona kuna kipya yeye anakishadadia, kumbe bado hajafika level hizo. Ukiona leo hii anakishadadia kitu kipya yeye upande wake, ni asili ya ushamba hiyo, kumbe bado anatamani sehemu fulani lakini anashindwa.
Anasema kwamba ni vyema wasanii toeni ngoma kali kama zangu.
Kwani ngoma za kwake yeye kali na ngoma za wengine ukija kuziweka pamoja, wewe huoni kama kuna ngoma kali zaidi kuliko za kwake? Ngoma za yeye anazoziona kali, ukija kuweka ngoma zingine kali, unakuja kukuta kabisa kuna ngoma kali za kwake yeye za kawaida. Kwa sababu mimi hapa mimi ni mshabiki wa kila msanii, nasikiliza ngoma nzuri, lakini ukija hata nyumbani kwangu unakuta nyimbo za Mr. Kitolondo tatu, na nenda kamwambie, na Mbagala, na ile ngoma yake nyingine alimwimbia nani? Aliimbia maisha yake. Mtakuja mtani nini sijui Kikwete akifanyaje sijui, unajua mwenyewe ile ngoma kaimba imba maisha yake ambayo alikuwa anayaona mbele anakuelekea. Hizo hizo.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.